Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tunafahamu siku kama nne hivi nyuma alikuwa nchini Uganda nyumbani kwao, home sweet home. Alikuwa kule, kulikuwa kuna party ambayo alikuwa wanaifanya, japokuwa Team International wanasema kwamba party yenyewe ilibuma, kulikuwa kuna watu vitu kama vile, sisi hatujui, lakini tuliona Zari alikuwa kwenye party na watu walikuwepo wengi. Sasa alipofika kule nchini Uganda bana, kuna interview ambayo aliweza kuifanya kule nchini Uganda na akamzungumzia Diamond na vile vile akawa amemzungumzia mpenzi wake huyu mpya ambaye anaitwa JK Chopa. Wameanza lini? Huyu mwanaume ameweza kumfukuzia lini? Mpaka sasa wamekuwa wote vitu kama vile unajua. Na Zari the Boss Lady ameweza kuelezea wana muda gani, ana muda gani na huyu mwanaume akiwa anamtongoza. Yaani mwanaume alikuwa anamtongoza Zari kila siku, anamfuatilia kwa muda gani, Zari ameweza kusema. Lakini vile vile akaja akasema kwamba Sivi Diamond ana nafasi gani kwake. Unajua zile Zari ameweza kufunguka mambo mengi, vitu vingi vingi sana anaweza kuongea, na mimi nitakusogezea baadhi ya vitu vichache ambavyo anaweza kuongea kuhusiana na hawa watu wawili, JK Chopa pamoja na Diamond Platnumz. Tanukuu aliyoyaongea Zari the Boss Lady. Kwanza inasema hii hapa kichwa cha habari kinasema kwamba kwenye mahojiano mapya nchini Uganda, Zari amesema kwa sasa anampenda sana Diamond Platnumz kuliko hata wakati walipokuwa wapenzi. Amesema ana miaka sasa hajakutana na Diamond kitandani. Lakini sasa sio kwamba msitafasiri kwamba eti alikuwa anamaanisha kwamba anampenda kimapenzi. Anampenda kwa sababu sasa hivi ameonyesha Diamond anasema kwamba kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni mzazi anayewajibika ipasavyo kwa watoto wake, ndio maana anampenda. Kwa hiyo wakawa wamemuuliza kwamba una muda gani Zari sasa hivi hujakutana na bwana wako, hujakutana na mzazi mwenzio Diamond? Akasema kwamba ni miaka kadhaa, miaka mingi, manake toka wameachana huenda hawajakutana, ni miaka kadhaa hawajakutana kimapenzi. Lakini akaja akaelezea tena swala la, akaulizwa kwamba kuhusiana na mwanaume huyu aliyenaye sasa hivi ambaye ni JK Chopa, akasema kwamba kwa upande mwingine Zari amesema kwamba bwanake mpya JK Chopa alimfukuzia kwa miaka 3 akijaribu kutaka attention ya Zari, ila Zari alimpuuza, lakini kwa sasa ndio amemkubali na ameona jamaa huyo ana mapenzi ya dhati kwake. Kwa hiyo JK Chopa ana miaka 3 akimfukuzia mwanadada huyu Zari the Boss Lady, miaka 3 manake kwa huenda inaweza kutoka mwaka 2019 hivi, 19, 20, 21, 22, inaweza kuwa kama miaka 3. Kwa hiyo jamaa alikuwa anafukuzia, lakini mwaka huu ndo kapata nafasi ya kumpata Zari the Boss Lady. Kwa kipindi kile huyu mdada Zari yupo na Dark Stallion. Naona huyu mwamba alikuwa anaumia sana, alikuwa anatamani kupata hiyo nafasi, lakini ndo hivyo, baada ya Dark Stallion kuachana Zari, Zari akasema kwamba acha kidogo nimkubalie huyu, lakini inaonekana pia Zari yuko happy na mshikaji, yuko vizuri, anafurahia. Na ukiangalia kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa na page moja hapa, ukiangalia Zari na Zari alivyomshika huyu mshikaji na Zari tena akiwa na Mondi, unaona kabisa kama vile Zari anapenda wanaume wa aina fulani, yani ana aina yake. Washikaji kama hawa huenda ndo aina zake ambazo anazitaka. Kwa hiyo nakwambia sasa hivi anampenda sana Diamond, anamuelewa sana, na yote ni kwa sababu sasa hivi Diamond ni ameshakuwa mtu mzima na anawajibika vizuri kulea watoto wake. Kila anachokiongea Zari sasa hivi huenda kinatekelezwa kwa wakati. Diamond anataka pesa hiki na hiki, Diamond anatuma. Kwa hiyo anajikuta anaanza kumpenda zaidi, yani anampenda kuliko hata walivyokuwa wapenzi. Yani asiwe kwa sababu gani? Huenda kwa sababu anatoa pesa, anamsikiliza vitu kama vile, anamheshimu, ndio maana anampenda sana. Alafu sasa hivi huenda anamwona Diamond sio yule wa kipindi kile mpaka ikapelekea kuachana. Huenda Diamond sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima, hana masikio tena machafu, vitu kama vile, ndio maana Zari anampenda sana na kumappreciate. Kwa hiyo anasema kwamba kwa mahojiano mapya nchini Uganda, Zari amesema kwa sasa anampenda sana Diamond Platnumz kuliko hata wakati walipokuwa wapenzi. Amesema ana miaka sasa hajakutana naye kimahaba, kimapenzi. Sio kama anampenda, kama mpenzi, nampenda kama mzazi mwenzangu kwa sababu asivyo yuko responsible sana kwa watoto wake. Akasema kwamba aidha, kwa upande mwingine Zari amesema kwamba bwanake mpya kwa jina la JK Chopa alimfukuzia kwa miaka 3 akijaribu kutaka attention ya Zari, ila Zari alimpuuza, lakini kwa sasa ndio amemkubali na amemwona jamaa huyo ana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo JK Chopa Zari ameshaamini kwamba ana mapenzi ya dhati. Lakini wanasema kwamba Zari ni mtu ambaye huwa anapenda kwa haraka sana, ni mtu ambaye anapenda kwa haraka sana, haraka sana. Yani anaweza ukachukua time anakusoma kwanza, akija kukupenda anakupenda kweli, yani anakuweka moyoni kweli kweli. Wanasema kwamba hivi Zari na utu mzima wote huo bado linadanganywa na wanaume hadi leo. Hizi ni comment za watu jamani, kwamba Zari na utu uzima wake huo bado anadanganywa na wanaume kwamba nakupenda, naye kweli anaamini kweli anapendwa. Mbona anajipoteza tu kimakusudi huyu, anajitoa ufahamu. Yaani jamani, hii dunia acha bana, mimi ngoja tu nibaki kuitazama tu. Unasema huyu naye kuwa nasema ananunua mswaki used. Zari ni kiboko ni kiboko wa kupenda. Yaani kila mwanaume huwa hataki akatize mbele zake. Yaani Zari kwa kweli hapana, amezidi na yeye. Kwamba Zari amezidi kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anapenda penda sana, ni mtu ambaye anapenda penda, lakini si kila mtu na maisha yake jamani. Msimpangie yeye ndo anampenda, hamna namna. Yeye ndo anapenda, hamna namna. Nawe pia huenda kuna sehemu ambayo ni mdhaifu sana, ukikamatwa kidogo tu unakamatika kweli. Wanasema kwamba hasa mbona wanaume wote ni vidogo jamani? Hivi Zari ina maana aonage wanaume ambao ni size yake? Huenda size yake wanakuwa wameshaolewa. Sorry, wameshaoa. Kwa hiyo size yake ambao ni wanaume wakubwa au miaka 50, unaweza kuwa una miaka 50 au 45, 48 bado upo hauna mwanamke. Basi unakuwa kuna matatizo fulani ambayo yapo kati yako. Kwa hiyo inabidi sometime mambo yabadilike. Unaamua kubadilisha mwelekeo. Unachukua wanawake ambao ni wa kawaida jamani hapa sinaongea nini. Unachukua mwanaume ambao ni unaona kwamba huyu hapa kako ni kijana bado kuna damu inachemka, alafu kako vizuri. Huyu anasema kwamba Tanasha ndo alikuwa anaendana na Diamond, lakini Zari kwa Diamond hapana. Sema tu Zari ana force sana apendwe na familia. Naona kahama kwenye mada. Apendwe na familia ya Mama Dangote, lakini ndo hivyo, hata familia yenyewe huwa imuelewi. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwenye peji hapa ya shabiki moja hivi amekuja kuelezea kwamba Zari Boss Lady anadai kwa sasa anampenda sana Diamond kuliko hata kipindi kile wakiwa wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa Diamond anawajibika vizuri kwa watoto wake, analea vizuri, vitu kama vile. Kwa mambo ni mazuri sana, mambo ni burudani, mambo ni hatari kubwa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sisi tunao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata updates zote kwa wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, gusa mara moja, unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kupata updates kila siku.